MpasuaMsonobari TV, pale ambapo habari hukutana na wataalamu.
Nawapongeza sana viongozi wa mkoa wa Dodoma mkiongozwa na Mheshimiwa mkuu wa mkoa, mwenyekiti wa mkoa wa CCM, mkurugenzi na watendaji wote kwa kazi nzuri mnayoifanya. Ninaona stendi inajengwa, soko linajengwa, uwanja wa mpira wa kimataifa nao utakuja. Na nataka niwaeleze ndugu zangu wana Kongwa na wana Dodoma, tumepata pesa zaidi ya bilioni 500 zitakuja kujenga barabara, wazungu wanaita dual carriageway, barabara ya njia nne ya kilomita 110 itakayozunguka mji wa Dodoma kuanzia kule Nara inakuja mpaka huku juu na kuzunguka katika pande zote. Fedha zipo zimetolewa na African Development Bank. Lakini tumepata pesa zingine kwa ajili ya kujenga uwanja wa ndege wa Msalato, uwanja wa ndege mkubwa, ili ndege yoyote duniani iweze kutua pale. Tumeshamaliza mambo ya upembuzi yakinifu na usanifu, process za kutangaza tenda ili kandarasi apatikane ziko zinaendelea. Tumeamua kuiboresha mji wa Dodoma katika masuala mbalimbali ya maji, umeme, barabara na kadhalika. Na tunapoboresha barabara, hata wilaya za jirani nazo lazima barabara zake zitengenezwe. Napenda nirudie ahadi niliyoitoa wakati wa nyuma kwamba barabara ya Mbande, mnaita pale Mbande, kuja Kongwa kwenda Mpwapwa mpaka kwenye jimbo la Mheshimiwa Simbachawene kwa kupitia lile daraja la Zuzu Gurwe, tutaitengeneza kwa lami. Tunataka magari yanayotoka Iringa na kwenda Dar es Salaam yasilazimishe kupita Dodoma mjini. Apite tu mtu kama anataka kwenda kufanya shughuli zake au anataka kupumzika. Tunataka apitie Kurwe, apite Mpwapwa, awasalimu, afike hapa, asalimu, aondoke. Ale na mishikake pale njia panda na kadhalika. Kwa njia hiyo maendeleo ya wilaya hizi yatakwenda mbele. Kupanga ni kuchagua, na ndugu zangu nataka kuambia huo ukweli. Ninafahamu tumeanza polepole kujenga barabara. Haka ka barabara ka mjini haka ka kilomita 10 na ngapi, alinisumbua kweli mbunge wenu wakati nikiwa waziri wa ujenzi. Mtani, mtani, nini? Tukaona ngoja wagogo nao waione lami. Unajua fisi wa sasa hivi ni wataalamu, hawataki kupigwa umande, ngoja wapite humo kwenye lami kidogo kidogo. Lami tukaanza hii, tumeendelea na hiyo, lakini nataka niwathibitishie na nikuthibitishie Mheshimiwa Lubeleje, itafika mpaka Mpwapwa, itafika mpaka kwenye junction ya jimbo la Mheshimiwa Simbachawene. Lakini miradi mingine mingi imezungumzwa na Mheshimiwa mbunge na spika, tutaendelea kuitekeleza. Hata hiki chuo cha VETA ni lazima jengwe ili vijana wetu wengi wapate ajira. Nataka niwaambie ndugu zangu, hamkukosea kuchagua. Ukishachagua mtu halafu wakamuona kitaifa, mlimchagua ninyi kama mbunge tu, si ndio? Lakini wabunge wote wa Tanzania wakamuona huyu anafaa kuwa spika. Ni lazima mjipongeze ndugu zangu. Ni mtoto wenu amezaliwa hapa hapa, kama ni ng'ombe amezichunga, ametoka kwenye familia ya kawaida tu. Baba yake amefarikia huko Usukumani, hakumpeleka hata Dar es Salaam kumzika, angeweza akamzika hata Chato. Ameleta mifupa yake hapa ya Kigogo.
Ni upendo wa aina yake. Na mimi nataka kuwathibitishia ndugu zangu, hamkukosea. Lakini kwa sisi serikali, Mheshimiwa Ndugai ametusaidia sana. Yeye kama spika, naibu spika na wenye viti pamoja na bunge kwa ujumla, wametusaidia sana kupitisha sheria ambazo zinalifanya taifa hili liongeze kukusanya mapato kutoka bilioni 850 mpaka trilioni 1.3. Alisaidia sana. Aliunda tume kwanza ya madini ya kuchunguza madini yetu tulivyokuwa tunaibiwa pamoja na Tanzanite. Huyu huyu Ndugai. Ile timu ya wabunge, kamati ya wabunge ili ikaenda ikafanya kazi, ikaenda kufanya uchambuzi ni kwa namna gani tulivyokuwa tunaibiwa sisi kama serikali. Kutokana na matokeo ya tume ile, makusanyo sasa hivi ya madini yamepanda kutoka bilioni 191 mpaka bilioni 311. Hizo fedha ndio zinatengeneza mahospitali na vituo vya afya. Mumeona vituo vya afya vinajengwa milioni 400 400. Hizo fedha ndizo zinaenda kwenye elimu bure. Kila mwezi tunatoa bilioni 23.868 kwa ajili ya kuwalipia watoto wote ada au karo kuanzia darasa la kwanza mpaka sekondari. Hizo fedha ndio zinasaidia kutoa mkopo kwa watoto wetu. Bajeti ya mwaka huu zimetengwa bilioni 473 ili watoto wa vyuo vikuu waweze kupata mikopo. Hizo fedha ndio zinasaidia kuongeza bajeti ya madawa kutoka bilioni 31 mpaka bilioni 270 kwa mwaka huu. Hizo ndio zimesaidia kujenga vituo vya afya. Zaidi ya vituo vya afya 352 vimekamilika katika nchi nzima. Hizo fedha ndio zimesaidia kujenga hospitali za wilaya. Zaidi ya hospitali 67 zinajengwa. Hizo fedha ndio zimesaidia miradi ya maji, na hapa kuna zaidi ya bilioni 1 na kitu zimetengwa. Nikiitaja miradi yote kutokana na impact ya kazi nzuri inayofanywa na spika huyu, nitashangaa sana kama hamtamshangilia makofi mengi. Ninawaambia ukweli, msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Inawezekana na makosa yake, hatuchagui malaika, na akitaka mtu ukachague malaika, kufa nenda mbinguni, utawakuta malaika huko. Lakini binadamu, mimi ninawaambia kwa maendeleo yenu, huyu ameisaidia taifa. Na kwa sababu ya ukweli wake na upendo wake kwa wananchi na hasa maskini, inawezekana pia akachukiwa. Ukishakuwa mkweli na ukawa mtetezi wa watu wanyonge, huwezi ukapendeka kwa watu waliokuwa wamezoea mambo ya ovyo ovyo. Nchi inakwenda, ndugu zangu, nchi inabadilika, nchi inaendelea. Nchi yetu ya Tanzania kwa sasa hivi uchumi wake inakuwa kwa 7%. Ni miongoni mwa nchi 5 katika Afrika ambapo uchumi wake unakuwa kwa nguvu. Ni matunda ya kazi nzuri za ninyi Wanakongwa, Bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Watanzania kwa ujumla. Nina uhakika katika mwendo huu tutafanikiwa. Mheshimiwa mbunge na Mheshimiwa Lubeleje naye angepewa hapa angezungumza tu. Yako maombi yanayohusiana na maeneo haya. Mengine nimeshaelezwa na Lubeleje, mengine na Simbachawene, mengine nikaelezwa na Ndugai. Ninayabeba ndugu zangu. Naomba mniachie, tutayashughulikia kadiri fedha tutakavyokuwa tunazipata. Ndugu zangu, Mimi nilikuja leo kuwasalimu na kuwapongeza kwa kazi kubwa mnayoifanya. Kongwa imebadilika. Nyumba nyingi tu za bati zinajengwa, mji unapendeza. Umeme naona umeanza kupita maeneo mengi, pamoja na kwamba hayajafika kila mahali. Endeleeni kushirikiana na serikali. Katika awamu ya tatu ya REA tutapeleka kwenye vijiji vingi zaidi. Awamu ya kwanza na ya pili imewezesha kuongeza vijiji vilivyopelekewa umeme kutoka 2000 hadi 7,000 vijiji. Tutaendelea ndugu zangu, naomba mtuamini. Tunaomba ndugu zetu tuendelee kuijenga nchi yetu kwa upendo. Upendo na kuoneana huruma ni kitu muhimu sana kuijenga amani yetu. Mahali panapokosa amani hakuna maendeleo. Ninyi mna mifano mizuri ya amani, na ndiyo maana mliweza kuwakaribisha watu ambao hawakuwa na amani maeneo yao, wakaja wakaitafuta amani hapa Kongwa. Wapigania uhuru walikuja hapa ili wakaitafute amani hata kwa nguvu katika maeneo yao. Amani ni muhimu na kupendana ni muhimu.
MpasuaMsonobari TV, pale ambapo habari hukutana na wataalamu.